Maandiko anasema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Nataka nikufundishe nini hapa? Nataka nikufundishe jamii isiyozuilika, the unstoppable society, jamii ambayo hauwezi ukaizuia. Kwa elimu ndogo yangu ya Biblia, andiko hilo linaonyesha matokeo mazuri yanayotokana na watu walioshikana pamoja.
Bado hujanielewa vizuri.
Kuna jamii inaweza ikavurugwa dakika moja. Kuna ukoo unaweza ukasambaratishwa dakika moja, lakini kuna jamii iliyoshikana pamoja alafu kwa umoja, hiyo jamii hiyo haiwezi ikasambaratishwa, kwa sababu katikati ya hiyo jamii kuna kitu kinaitwa umoja, kuna kitu kinaitwa mshikamano. Yani wameshikana. Ni sawa na Wachina, hawaendi kuomba msaada Amerika, wameshikana. Hata kama wana elimu ndogo, wameshikana. Hata kama ni wafupi, wameshikana. Kuna matokeo ya mazuri yasiyozuilika kwa watu walioshikana.
Bado hujanielewa vizuri. Ngoja nikusogeze.
Tazama ilivyo vema. Sisi sio tu kanisa, sisi ni jamii.
I was waiting for amen there. Nilikuwa nasubiri amen hapo. Are you getting me? Unanielewa vizuri? Usitake nihubiri muda mrefu, mimi sipendi kuhubiri muda mrefu. Hallelujah.
Sisi ni kanisa, lakini kanisa ni jamii. Yaani ni jumuiya ya watu wenye mtazamo mmoja, wenye maono mamoja, wenye njia moja. Jamii hiyo haiwezi kazuilika. Nasema sisi ni jamii ambayo haiwezi ikazuilika kama tutashikamana kwa umoja na umoja na ushikamano usio wa kawaida. Go! Hapa hatupo kiukoo ukoo, hapa hatupo kiuchaga chaga, hapa hatupo kihehehe, hapa tupo kijamii ya Jehova Shama. Hapa sisi ni jamii moja.
Kwa maneno mazuri,
Askofu, sisi ni timu.
Ubarikiwe uliyesema amen mwanangu. Sisi ni timu.
Kuna wanaozuia, kuna wanaocheza kiungo, alafu kuna wanaoshambulia, alafu kuna golikipa. Sisi ni timu ambayo imeungana. Kuna Wahehe, kuna Wachaga, kuna Wabena, kuna Wakinga, kuna Wasukuma, kuna Wapare. Hiyo timu hiyo ikishikamana, hata ije Barcelona, hiyo timu haitafungwa. Hata ije Yanga, hiyo timu haitafungwa. Hata ije Brazil, hiyo timu haitafungwa, kwa sababu tumeshikamana, tumekaa kama timu. Kama kuna mtu ananielewa, shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai.
Oh.
Tukishambulia tunashambulia wote, tukishambuliwa tunazuia wote.
Aya, ogopa hiyo timu.
Hata kama wana 200 mwanangu,
ni zaidi ya siafu wanaoweza kujenga kijukuu. Hata kama wana 100 wanaweza hamisha mlima, kwa sababu ni jamii iliyoshikamana. Ndio maana maandiko anasema, tazama ilivyo vema ndugu wakikaa pamoja. Inapendeza. Ni sawa na mafuta yanayotoka yanashuka. Nataka tukawe timu moja. Nataka tukasimame kama timu hapa, tukafanye kazi kama timu, tukaimbe kama timu, tukasaidiane kama timu, tukabebane kama timu. Shangilia jina lenye power la Yesu.